Wakizungumza wananchi mjini Njombe wamesema bado vitendo vya aibu vimeendelea kutokea kwenye jamii, ikiwemo vipigo ndani ya ndoa, ambapo pia wazazi wamekosa upendo mpaka kufikia hatua kuwafanyia ukatili watoto wao wenyewe.
Ukatili, niwaombe tusiwakatili watoto wetu, sawa ndugu yangu, lakini na wababa tusiwakatili wa mama. Mama huyu ni mtu mzima, usimchape viboko, leteni ofisini tutakaa tunaongea. Sawa ndugu yangu, huyu mama ni mtu mzima, unalala naye chumbani, alafu unamchapa kama mtoto mdogo, semeni aibu.
Wananchi wapewe elimu jinsi ya kuwahudumia watoto, wazazi pia wapewe elimu jinsi ya kuishi ndani ya nyumba, kwenye ndoa wapate elimu.
Inatokana na wazazi kukosa upendo kwa watoto, kuwa na hali ngumu ya kimaisha.